Tunaona hapa Yesu alitoa mfano juu ya wanawali 10. Watano walikuwa ni wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua mafuta pamoja na taa zao. Lakini wale wenye busara walichukua taa zao, wakachukua na mafuta ambayo yatakuwa ni ya akiba, kwamba mafuta yakisha, ili kwamba waweze kuongeza. Kwa hiyo na kanisa la leo linafanana na hawa wanawali 10. Kanisa la leo linafanana na wanawali 10. Kuna ambao tayari wanajiandaa kwa ujio wa Yesu Kristo, tayari taa zao zinawaka. Muda wote wanachunguza maisha yao, muda wote wanachunguza maisha yao, wanaangalia kwamba taa zinawaka ama zimezima. Muda wote wanaangalia taa zao zinawaka ama zimezima. Lakini kuna wengine ni wapumbavu, tayari wamelewa na mambo ya dunia, wamelewa mambo ya dunia. Anasa za dunia tayari zimeshawakamata, starehe za dunia tayari zimeshawakamata. Wanatamani vitu vya dunia, lakini wanasahau kwamba vitu vya dunia ni vitu vya muda tu, vitu ambavyo ni vya kudumu ni vitu vya mbinguni peke yake. Kwa hiyo wamebadilisha macho yao, badala ya kuangalia mbinguni wameanza kuangalia duniani, wanaangalia nyumba nzuri, wanaangalia malengo yao, wamesahau kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana Yesu. Neno la Mungu nasema bwana harusi atakuja, Bwana harusi atakuja. Kwa hiyo wale ambao tayari watakuwa tayari watafunguliwa mlango, wataingia harusini, lakini wale ambao watakuwa wako tayari hao watabaki wanalia na kusaga meno, watabaki wanalia na kusaga meno. Ndio maana asubuhi ya leo nakukumbusha kwamba, asubuhi ya leo nakukumbusha kwamba tengeneza ama kagua maisha yako, kagua maisha yako, ujiangalie kwamba Yesu akirudi saa hizi nitakwenda wapi? Kwa sababu muda wowote ule Yesu anaweza akarudi, muda wowote ule Yesu anaweza akarudi. Kwa hiyo lazima uangalie maisha yako kwamba unaishi maisha namna gani, unaishi maisha namna gani. Usilewe na anasa za dunia, usilewe na anasa za dunia, usilewe na anasa za dunia. Maana neno la Mungu nakwambia usipende dunia wala mambo yako katika dunia. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 2, mstari wake ni wa 15, mstari wake ni wa 15. Neno la Mungu nasema mahali pale kwamba msipende dunia wala mambo yapo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa hiyo lazima uangalie kama ndani yako kuna chembe chembe hata kidogo ya kuipenda dunia, basi ujue kumpenda Mungu hakuwezi kuwa ndani yako. Maana ukipenda dunia, Mungu hawezi kufurahia. Lazima tengeneza mazingira ya kuichukia dunia. Usipende dunia, sababu dunia tayari imeshaharibika. Dunia imeharibika, dunia imeharibika. Vitu vingi ambavyo vinavyoendelea duniani ni vitu vya kiuovu, ni vitu vya kiuovu. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu ambaye unaukiri uchaji wa Yesu Kristo, ambaye unasema kwamba na wewe upo miongoni mwa wale ambao wanamngojea Yesu Kristo kama sisi tunavyomngojea, ama sisi tunavyomngojea ujio wake wa mara ya pili, basi lazima uangalie maisha yako, utengeneze maisha yako, angalia kila kitu ambacho kijakaa sawa kwenye maisha yako, ukiweke sawa, maana muda wowote Yesu anarudi, na akirudi anakuja kulichukua kanisa. Wale ambao tayari wameshajiandaa, wanakagua maisha yao kila itwapo leo, wanachunguza, wanaangalia taa zao kwamba zinawaka ama zimezima, na wana mafuta ya akiba, wana mafuta ya akiba, ili kwamba wakiona kwamba mafuta yanapungua wanaongeza. Wakiona kwamba sasa hapa naelekea kutenda dhambi, wanageuka haraka, wanarudi, wanatubu kwa ajili ya mawazo yao mabaya, wanatubu kwa ajili ya kila nia mbaya ambayo kuwa nayo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kama kweli unamsubiri Yesu na unasubiri ujio wa Yesu Kristo wa mara ya pili, lazima uangalie maisha yako, lazima uchunguze maisha yako, angalia kama unaenenda sawa sawa na yale Mungu ambaye anayataka. Lakini kama unaenda sawa sawa, angalia sana, usije kuwa mmoja wale watakao kulia, watakao kuja kulia na kusaga meno. Na kwambia mwana wa Mungu, uangalie sana, usio miongoni mwa wale ambao watakayekuwa wanalia.
Na kusaga meno, na kusaga meno. Kwa sababu gani? Hiyo siku itakuwa ni siku ya hatari. Hiyo siku itakuwa ni siku ya hatari. Hiyo tunachunguza maisha yako, chunguza maisha yako, kila kitendo kichunguze. Ikiwa kwenye ndoa, angalia mambo unayotenda kwenye ndoa yako ni sawasawa mapenzi ya Mungu. Ikiwa kwenye kazi, angalia hiyo kazi unayoifanya iko sawasawa na Mungu. Angalia, chunguza sana kila sekta, chunguza kila sekta, chunguza kila eneo, chunguza kila eneo, ili kwamba Yesu akija, Yesu akija, Yesu akija, ili kwamba na wewe uwe miongoni mwa wale ambao watakayomlaki mawinguni. Usiwe mtu wa kuachwa, usiwe mtu wa kuachwa, ili kwamba bwana harusi anapofungua mlango na wewe uwe mtu wa kwanza kuingia kwenye ile sherehe, kwenye ile karamu ya bwana harusi ambaye ni mwanakondoo, ambaye ni Bwana Yesu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, angalia sana maisha yako, angalia sana maisha yako, angalia sana maisha yako. Tengeneza vitu ambavyo unaona havijakaa sawa, tengeneza vitu ambavyo havijakaa sawa. Chunguza mavazi yako, angalia mavazi yako yako sawa sawa na Mungu. Maana moja wapo ya agizo la Mungu ambalo amekuagiza ni kuvaa mavazi yanayoweza kusitiri mwili wako, sitiri mwili wako. Maana kuna wengine wanasema, wanauliza kwamba tunavaa nguo kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili ya wanadamu. Kuna watu wanauliza kwamba tunavaa nguo kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili ya wanadamu, wakimaanisha kwamba kama ni kwa ajili ya Mungu, Mungu anatuona namna tulivyo, anatuona namna tulivyo, hatuwezi kuvaa nguo kwa ajili ya Mungu. Ndio unaposema ni kweli, unaposema ni kweli, lakini lazima ujue Mungu anasema nini kwa habari za mavazi. Lazima ujue Mungu anasema nini kwa habari za mavazi, kwa sababu hajakuacha tu hivyo hivyo kwamba uwe huru, kwamba uvae nguo yote ambayo unajisikia kuvaa. Mungu amekwambia uvae nguo za kustiri mwili wako, usitiri mwili wako. Na hiyo